Karibu Hotbiz Media upate mambo mazuri kutokea hapa, na sisi tumeadhimia kukupa wewe update zote za kimichezo pamoja na burudani. Kaa hapo hapo usiende popote. Na leo tumemtembelea ndugu yetu Mzee wa Kilinge akupe wewe mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo na mambo mengine ya kiburudani. Mzee ambaye yeye anajiita ni rais wa Wamakonde, lakini sisi tunafahamu kuwa yeye pia ni mwenyekiti wa tawi kubwa la Machinjioni maeneo ya Mbagala. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam.
Habari ya Ijumaa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mungu.
Ijumaa iliyonawiri kabisa.
Juma safi, Juma karimu, Juma tukufu.
Nilitegemea kukuona ukiwa katika uzi wa kimataifa kwa sababu tunaona hapa ni tawini, lakini pia mmebarikiwa kupata duka kubwa kabisa la jezi, duka la tawi lenu hili la Machinjioni. Nilitegemea kuona wewe kama mwenyekiti wa tawi hili ukiwa na jezi yako mpya kabisa ya kimataifa. Nini maoni yako kwanza kabla ya yote kuhusiana na hizi jezi ambazo zimetoka hapo juzi? Nyinyi kama wanayanga mmezionaje jezi zenu?
Kwanza na kujibu kidogo swali ambalo leo unauliza kwamba ulitegemea kunaona na uzi mpya. Ni kweli, ila tumejiwekea kanuni hapa tawini, hatuwezi tukajinunulia kila mtu kivyake vyake. Unaona bana, yani mimi nina uwezo kwenda kununua kwa sababu siwezi kushindwa shilingi 50,000 kwenda kununua jezi. Ila masharti na maana yake ufike mzigo wa tawini alafu tununue hapa hapa tawini kwa bei tuliyokubaliana. Maana yake ila mzigo uko njiani unafika hapa tawini. Maana yake unatakiwa wanachama wote wa tawini wapate jezi. Kwa maana hilo swali lako ulilouliza, maana yake tafasiri yake ndio hiyo hapa dukani kwetu, ili ni duka la tawi.
Sawa.
Kwanza karibu sana.
Sawa, shukrani sana. Na kwenye topic yangu ni kuhusiana na hizi jezi ambazo umesema ziko njiani zinakuja kwa ajili ya wanachama wako wa tawi hili.
Twende kwenye topic yako.
Jezi mpya za kimataifa. Kila mtu anazungumza lake kuhusiana na hizi jezi. Wewe kama mwenyekiti, hizi jezi unazionaje? Unazifafanua vipi?
Kwanza ni jezi ni bora, jezi mzuri. Ni kwanza uzuri wa jezi kwanza unaanza kwenye kitambaa. Uzuri wa jezi sisi tunaelewa soka toka zamani, toka tumezaliwa tukakuta tunapenda mpira toka enzi hiyo. Umeelewa? Hatujapenda hapa tu mpira mpaka nje ya nchi. Maana yake tunajua ubora wa jezi. Ukisikia ubora wa jezi, uzuri wa jezi kwanza ni ubora wa kitambaa, ndio uzuri wa jezi ni ubora. Alafu kuna yale macho kuona. Ya, umeelewa? Kuona yale macho kwamba muonekano sasa wa jezi. Umeelewa? Iko ni kitu kingine. Sawa? Sasa hiyo haibebi gharama ya jezi. Yaani ule muonekano unavyoona wewe, macho yako wewe unavyoona wewe na huyo unavyoona kwa ile jezi. Maana yake haibebi kwamba hii jezi sio bora au sio mzuri, ni muonekano wa macho. Na alafu vile vile uzuri wa jezi, unaona mili kama yetu sisi tukivaa jezi inatupendeza. Kuna mtu mwingine akivaa jezi inakuwa kama inampeleka motoni. Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu wakivaa jezi inakuwa kama amevaa gauni. Umeelewa? Sasa inakuwa ubaya wao sasa wa mili yao ikubali nguo ndio inaonekana kama jezi ni mbaya. Ila jezi za Yanga sio jezi mbaya.
Kumbe inategemea na mtu, sio kama jezi mbaya.
Jezi zile la mlango wa pepo, hii rangi ya peponi, kataa wewe mwandishi. Kama hii sio nani rangi ya peponi. Rangi ya peponi hii Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema pepo imepambwa kwa rangi ya kijani. Kataa andiko hilo kama lipo alipo hilo.
Mimi kwenye maandiko huko naheshimu sana.
Unaheshimu?
Naheshimu sana.
Sasa mimi ndo nakwambia hivyo. Hata kama muulize Sheikh Shik kwamba pepo imepambwa rangi gani?
She nani?
Kishki. Mpaka nilichapia kidogo. Kishki kamuulize.
Ndio.
Sawa. Kwa maana tunarudi katika pointi. Jezi ya Yanga mimi nimeiona jezi nzuri. Jezi ya Yanga nimeiona jezi iko sawa sawa. Huyo anayekosoa, anayesema ile ipo mfumo wa box hapa, umeelewa? Huyo naona punguani kwa sababu leo tumeona sawa PSG walikuwepo na jezi zile zile walizitoa hapa. Lakini wachambuzi hawa hawa walisifia PSG wana jezi nzuri. Brazil walitoa zile jezi. Sawa. Wachambuzi hao walisifia kwamba jezi nzuri. Na alama ile ya box hapa kuweka. Sawa. Sasa katoa Yanga leo mchambuzi yuko kwenye media anachambua ujinga.
Hivi ni mchambuzi mashabiki wana.
Mchambuzi wa kwanza bwana Ashraf Ali bwana, wewe nyinyi mbona mnapenda kubebana? Mbona mnapenda kubebana? Yule mwendazimu yule. Unaona? Na Ashraf Ali mimi nimkwambia sasa hivi yule mtoto sasa hivi inabidi wamwangalie. Kama hali mtuka sijui au changaa. Mimi nakwambia yule inawezekana anapuliza hii.
Anapuliza Hans Rafael. Sasa hivi anazidi kuharibika tu. Kila anavyozidi kukua, yani kama bamia inaharibika ukubwani.
Lakini tafsiri ya mchambuzi ni mtu ambaye ana elimu pana kwa ajili ya kuchambua mambo mbalimbali, na yeye ni mtu ambaye anachambua michezo. Kwa maana hiyo ana jicho lingine tofauti na macho yetu sisi ya kawaida mawili, yeye ana jicho lingine kabisa kwa ajili ya kuchanganua haya masuala ya kimichezo. Wewe unasema anakula mtuka, anakula
Ngoja nikwambie, wachambuzi wa Tanzania sio mpaka wawe na elimu pana. Wachambuzi wa Tanzania akishojua kusema kwamba anapiga mkanda nje, kavaa, kaweka shati linapiga pasi ya upanga nini, kakaa kaning'inia pale, anaongea kidogo maneno fulani, basi tayari mchambuzi huyo. Sio wachambuzi wa Tanzania kwamba ana elimu. Wachambuzi wa Tanzania wengi ni wehu. Umeelewa vizuri? Yaani hawachambui kitu ambacho ni msingi. Wewe nakuuliza swali. Mchambuzi upo kwenye media anayechambua jezi.
sio kitu ambacho kimo.
Anaichambua, ngoja kwanza, anaichambua jezi. Kama yeye kweli anajua kazi hiyo kufanya designer, kwa ajili gani asiende kufanya designer?
Wengine wametokea kumkebehi huyu designer mpya, wanasema kuwa tunamtaka Sheria Ngowi. Hao ni mashabiki sasa.
Na aje, mimi nawaambia kabisa, nyinyi mnaenda kwa Sheria Ngowi aje, harudi. Unaona bwana? Na jezi wataendelea kutengeneza, wanatengeneza. Kwa sababu imekuwa watu wana nisikilize, arudi.
Wewe hautamani Sheria Ngowi?
Arudi. Umeelewa vizuri? Hii hapa nimevaa katengeneza Sheria Ngowi, kitambaa safi, jezi safi, jezi high class, iko vizuri.
Mzee wa Kilinge, watani wenu wanasema kuwa jezi zenu za msimu huu au za hivi karibuni zinatengenezwa Kisemvule.
Umeelewa?
Kuna kiwanda Kisemvule ndio kinazalisha jezi zenu. Lina ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Sasa bora sisi tuna kiwanda Kisemvule. Wao jezi zao bandika bandua wanatengeneza wapi? Waseme Vingunguti, Spenko pale kwenye mavi. Umeelewa vizuri? Wao ndio wanapotengeneza jezi zao. Wanatengeneza pale Vingunguti pale Spenko kwenye mavi kibao ndio wanatengeneza. Bora sisi Kisemvule kuna barabara nzuri. Wao Spenko. Kwa sababu wao wanaitwa wazee bandika bandua. Jezi ni ile ile. Wamebandika Mo hapa, wamemweka hapa soda. Wamebandika sijui mjomba Asumani hapa, wamebandika hapa. Umeelewa vizuri?
Lakini zile ni za kimataifa.
Ni zile zile ambao za ligi. Wao wamebandika, wanafanya kama mashabiki wa Simba midunduka kweli. Umeelewa vizuri? Wanafanya midunduka kabisa, midunduka iliyokosa maana na iliyokosa adabu na iliyokosa kwanza, wanawakosea mashabiki wao. Mimi nakwambia wanawakosea mashabiki wao wa Simba bila sababu yoyote. Lakini hii wametaka wenyewe mashabiki wa Simba kwa sababu wamejiita midunduka. Dunduka ni kitu ambacho hakina kitu. Dunduka alifai kutafuna, alifai kunywa, alifai kunani, yani alifai chochote dunduka. Na hii aliyoita hii Dulanzalamu ndo yule bonge ndo kaita kule Zanzibar, ndo kajipa jina hilo. Hii Simba ni midunduka. Ina maana ni midunduka. Wametengenezewa jezi, sisi wanatuambia tumetengeneza Semvule. Sawa sawa, jezi zetu zimeenda mjini. Wanunue wao sasa jezi zao zile waliobandika bandika bandua, waliotengeneza Spenko pale. Bandika bandua ile. Maana una bandua hii hapa nia, unakuja kubandika hapa afu unasema jezi mpya. Wewe una akili timamu? Unafanya watu kama nani, kama mnazo. Yaani jezi ya Simba akivaa sasa hivi sasa na mtu aliyovaa vijola.
Ah bwana.
Jezi za Simba sawa sawa waliovaa vijola ambayo walifagia uwanja ndio jezi za Simba. Ndio uniform zao, kwa sababu uniform ni zile zile. Shughuli yoyote ukisikia sasa hivi wanawake unasikia hivi fagia uwanja, shughuli yoyote utasikia vijola. Au sikii sare nyingine ni vijola. Ndio sawa sawa na Simba. Kwenye ligi jezi ni ile ile, wakija kimataifa jezi ni ile ile. Na Ahmed Ally mwenyewe kasema, huyu aliotoka Chitoholi kasema hivi, kama huna uhakika wa kuvuka kwenye makundi usitengeneze jezi ya kimataifa, tumia ya ligi. Sikaongea Ahmed Ally.
Kwa hiyo kauli inamaanisha nini?
Wametumia za ligi zile zile. Wametumia za ligi.
Wewe unamaanisha uhakika hakuna?
Hawafuzu. Mimi niko pale hawafuzu. Hawafuzu. Chukua maneno yangu, hawafuzu. Hawa hawafuzu.
Mzee wa Kilinge.
Hawafuzu. Mimi nakwambia dunduka. Ufuzu. Anafuzu vipi? Anafuzu vipi?
Kinachokupa ufanisi mpaka unazungumza kuwa hawafuzi ni kitu gani, hali ya kuwa wao wamewekeza kwa mashabiki kwa maana ya hamasa kubwa, lakini pia tunaona kabisa mazoezi ya kutosha wanayafanya kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Jumapili.
Simba na sasa na mganga tu. Simba na mganga wanao tofauti. Wanajaa wateja kibao lakini mwenyewe ana njaa.